Yona alikuwa nabii, ina maana aliwapelekea watu ujumbe kutoka kwa Mungu. Siku moja, Mungu alimwamuru Yona na kumwambia,
Nenda Ninawi, ukawaambie watu huko waache kuwa wabaya.
Lakini Yona hakutaka kwenda Ninawi. Yona aliamua kukimbia maagizo ya Mungu. Alipanda merikebu iliyokuwa inaelekea mahali palipoitwa Tarshish, lakini Mungu alituma upepo mkali baharini, hata meli ikawa karibu kuvunjika. Mabaharia waliogopa na kila mtu akamlilia Mungu wake. Wakatupa mizigo majini ili kupunguza uzito wa meli. Yona alikuwa ameshuka sehemu ya chini kabisa ya merikebu na alikuwa amelala usingizi mzito. Nahodha akamwendea akamwambia, "Ewe ulalaye usingizi, amka umuombe Mungu wako, labda atakusikia ili sisi tusiangamie." Yona akawaambia wenzake ilikuwa kosa lake ndipo tufani ilikuwa baharini. Hii ni kwa sababu alikataa kuyafuata maagizo ya Mungu. Nao wakamuuliza, "Tutende jambo gani ili bahari itulie?" Naye akasema, "Mnitupe baharini na itatulia." Mara tu walipofanya hivyo, tufani ikasimama. Yona alimezwa na samaki mkubwa ambaye Mungu alimtuma kumwokoa. Alikaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3. Ndani ya tumbo la samaki alimwomba Mungu na kusema, "Mimi ni mwenye upungufu, nilikataa kufuata maagizo yako. Kuanzia leo naahidi kufanya yote utakayoniamuru." Mungu alimfanya samaki mkubwa amteme Yona nchi kavu. Alikuwa salama na tayari kumsikiliza Mungu. Alikwenda Ninawi na kuwaambia watu waache kuwa wabaya na kumsikiza Mungu. Watu wa Ninawi walimsikiza na kubadilisha njia zao. Kulikuwa na msisimko mkubwa na watu walibadilisha njia zao. Mungu aliwasamehe watu wa Ninawi kwa sababu walimsikiliza, na Yona alijifunza kwamba ni bora siku zote kusikiliza maagizo ya Mungu. Wakati mwingine kama watoto wa Mungu, huenda tusielewe ni kwa nini tunahitaji kufanya jambo fulani, lakini kumsikiliza na kumwamini Mungu daima ndipo chaguo bora.